Ni Elvis Kosgei, bila shaka yuko katika sehemu hiyo ili kutuelezea pia na kutupa picha halisi kutoka kwa wenyeji, matarajio yao, na je, wamejitokeza kwanza katika baadhi ya maeneo ya burudani kufuatilia kile ambacho kinachoendelea. Elvis.
Naam, Manzu, hapa nipo katika mkahawa mmoja tu mjini Eldoret, na kama unavyoona nyuma yangu baadhi ya wakazi wameweza kufika kujistarehesha, wengine wamekuja kupata maakuli labda kwa kuwa ni jioni, wengine wameweza kuja kupata chajio, na ndio taswira ambayo tunaweza kuinasa katika kaunti ya Uasin Gishu. Kama unavyoona wakazi tayari macho yao yako runingani ili kutazama kwamba ni yapi hasa yatakaweza kujiri katika mahakama ya juu. Na moja kwa moja naweza kuzungumza na mkazi ambaye yuko hapa, labda uniambie majina yako na unatarajia nini hasa siku ya leo?
Yeah, mimi naitwa John Boit, mkazi wa Uasin Gishu County, na matarajio yangu ni kufuatilia hii kesi vizuri sana mpaka at least nijue ni nini itasemwa na Jaji Maraga atatufuatilia aje.
Ndio.
Hiyo ndio kitu nitafuatilia leo sana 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 kwa karibu.
Wacha nisikie kutoka kwa mwenzako, anakuita nani na unatarajia yapi siku ya leo?
Okay, kwa majina ni Chemei Daniel. Matarajio yangu ya kwanza ni tunangoja uamuzi wenye iko na uadilifu. Kwanza naamini mahakama, Wakenya waliamua tarehe 8 na sisi tunangoja uamuzi wao wenye utafanyika wiki hii. Na ningependa kuomba Wakenya wote wadumishe amani. Ndakaa katika televisheni 24/7. Wakifungua mahakama hata mimi nitafungua televisheni. Tuko pamoja na tunangoja kwa hali.
Alimanzu, wacha ni labda ende upande wa pili huku, vile vile naweza kusikia kutoka kwa mkazi. Wanakuita nani na unangojea ukiwa wapi?
Nangoja, naitwa Kiprengesha Andrew na nangojea nikiwa Eldoret. Na matarajio yangu ni vile vile tu. Matarajio ni ya koti kuamua nani alikuwa rais ya nchi na nani alishinda, na hizo ni tegemeo zetu. But we believe in independence of the courts of this country, so we have no problem, and we know the court will actually deliver a good ruling and give the verdict. If the Uhuru wins or Raila wins, actually it will be the best. We are going to wait and see. And everybody is waiting. As you can see, the whole hotel is full. People are waiting. They are waiting for the charges. We believe in Maraga as a Christian, and he has our good morals in terms of ruling such a cases. I believe in him. I believe in courts of this country.
Okay. Alimanzu, ndio maoni tu nimeweza kukusanya kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Uasin Gishu, na hali ilivyo katika kaunti hii kwamba hali ni tulivu, manake jamii ambazo zinaishi humu labda katika kaunti hii hawajakuwa na njia yoyote ya kuweza kuzozana ama labda kuweza kuwa na ule ambao ungeweza kuleta uhasama baina ya jamii mbalimbali, bali hali ni tulivu, hali ni shwari, wakazi wanasubiri kwa hamu kuu, na tutakuwa wenye macho tu kuangalia ni yapi hasa ambayo yatakuwa kiendelea katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Manzu.
Naam, asante sana Elvis Kosgei. Basi iwapo kutakuwa na lolote utatuelezea tu, na tunakuja moja kwa moja ili kuarifu wananchi taifa zima na wale wote wanaotazama.